Tayari nimemaliza kazi yako. Sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Nisikilize John. Sijamwona Sandra toka mchana. Na hivi ninavyokuambia nimetoka chumbani kwake hayupo. Naomba uniambie Sandra yuko wapi John?
Wewe unataka kujua Sandra alipo, wewe kama nani? Ili iweje?
John, leo nimekuja hapa kwako nipo serious sana. Unajua nini? Mr. Tano amekataa Sandra asitoke hata nje ya geti. Au umeshamtorosha? Usiniambie kuwa tayari umeshamtorosha. Na wewe upo kwenye mipango ya kutoroka. Hilo ni game mmelifanya sio?
Wewe usiniletee kelele zako hapa. Sawa? Sitaki makelele yako. Toka chumbani kwangu.
John, usinitishe. Usinitishe kwa chochote. Nisikilize nikwambie. Kama usiponiambia Sandra yuko wapi sasa hivi, basi ujue kuwa nitampigia simu baba yako na kumwambia kila kitu. Nadhani unamjua vizuri yule. Atakachokufanya utajua mwenyewe.
Achana na mimi wewe. We vipi bwana wewe? Unanitisha? Kwa hiyo unanitisha, sio? Sikia. Sawa? Mimi sio mtoto mdogo. Nakwambia mimi sio mtoto mdogo. Toka chumbani kwangu. Nakwambia toka chumbani kwangu.
John, kumbuka ni swala la Sandra hili.
Nakwambia toka chumbani kwangu.
Sitoki.
Sandra atakuwa ameenda wapi?
Wewe Suzi, umepulizia nini humu ndani? Sinaongea na wewe au ndo masikio yako yameziba?
Katika siku ambayo sihitaji kuongea na mtu, basi ni leo. Kama unaona harufu huielewi, basi nenda kalale sebuleni.
Unasemaje wewe? Eh? Yaani kwenye nyumba yangu mwenyewe unanipangia masharti. Wewe una wazimu eh?
Mwenye wazimu ni wewe. Hivi una shida gani we mama wewe? Eh? Yaani unagubu siku hizi kama mama mjamzito. Au umepata ya ukubwani? Maana kila muda bla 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 bla. Kitu gani? Eti umepulizia nini? Sea fresh ya siku zote. Cha ajabu ni kipi hapo?
Suzi, wewe wa kuniambia mimi hivyo? Eh? Umepata wapi huo ujasiri? Yaani umesahau unaongea na nani?
Naongea na wewe. Hujui tu umeharibu maisha yangu kwa kiasi gani. Na kukalia kimya kwa sababu nakuheshimu. Lakini ukiendelea hivi na ukiendelea kunipanda kichwani, basi utatoka kwenye kichwa.
Kweli kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Wewe huyo ndo wakuniambia mimi nitoke kwenye hichi chumba. Yaani umesahau kabisa au umejizimisha data na kwamba hukumbuki unaongea ukiwa upo chini ya paa la nyumba la nani, si ndio?
I don't care. Na haijalishi. Pia usinitishe. Siogopi chochote.
Umeniharibia maisha yangu na bado pia unataka unichanganye ubongo wangu, si ndio?
Afadhali mmerudi. Mbona umerudi mwenyewe? Sandra yuko wapi?
Jamani, mimi si nimeondoka zangu hapa nikaacha wewe na Sandra.
Unamaanisha nini?
Unaniuliza namaanisha nini? Nimeondoka zangu ule muda nikaacha wewe na Sandra. Ninapokuambia mimi leo nimeshinda kwa Tete. Sasa hivi ndo narudi. Aya. Kuna nini kwani Sandra yuko wapi?
Yaani simu yake haipatikani. Sasa nilivyoenda huko chumbani kwenu nilivyokuta haupo, nikajua labda mtakuwa mmeondoka nyote.
Mimi siku hizi sina ukaribu na Sandra kwa sababu sasa hivi muda wote mpo nyie wawili. Sijui, labda uende ukamwangalia kwa kina.
No.
Unataka niende wapi? Niende zangu kulala mimi.
Wini, mbona sasa hivi umekuwa na roho ya namna hiyo? Ha? Yaani nakwambia kabisa kwamba Sandra hajulikani alipo. Lakini unaonyesha kutokujali kabisa.
Kwa kipindi mnapanga mipango yenu ya kutoroka mjanishirikisha. Sasa hivi kapotea Sandra ndo unaniuliza au sio? Na vipi kama unanidanganya ni plani yenu ya kutoroka? Tajuaje? Unataka uniumize kichwa? Hebu niache mimi nikalale, usiku mwema.
Watu wa ndani wana shida gani? Mbona unaonyesha kutokujali kabisa?
Huyu amelala hapa. John. We John. Ha? Unafanya nini hapa?
Vipi? Sandra hajarudi mpaka sasa?
Sandra. Sandra. Muda wote ni Sandra. Kwa hiyo unataka kuniambia umelala hapo kwa sababu ya Sandra? John, akili zako ziliendaga wapi wewe? Mbona ulikuwa mtoto smart sana mwanangu? Yaani toka Sandra alivyoingia hapa ndani, kila kitu chako kimebadilika. Sijui umerogwa.
Mama, wewe unafahamu fika kwamba Sandra ametoweka hapa jana ghafla. Hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua ameenda wapi, hakuna. Eh? Ina maana hauna wasiwasi kwenye hilo? Najua Sandra mama sio mwanao wa kumzaa. Lakini yule ni mwanamke aliyebeba mtoto wangu mama, ambaye wewe ni mjukuu wako. Bado hujali kuhusu hilo?
Mimi simtambui huyo Sandra. Na wala huyo mjukuu unamzungumzia mimi simjui. Tunaelewana hapo? Nisikilize John. Haijalishi Ametoweka au hajatoweka, shauri yake. Mwache afie huko huko mbele ya safari.
Unasema? Unasemaje?
Ah. Kwa hiyo unataka kunipiga wewe? Hem, jaribu tuone. Nataka kushuhudia leo mtoto akimpigia mama yake. Fanya hivyo mwanangu.
Mama, nakuheshimu sana sana, lakini leo naomba iwe mwanzo na iwe mwisho mama, kuongea maneno ya laana kiasi hiki. La sivyo mama, nitakuja kukuvunjia heshima.
Jamani, watoto wa humu ndani siku hizi wamekuwaje? Eh? Eti kila mtu anataka kunipanda kichwani. Suzi, John, wote walikuwa watoto wasikivu maskini. Sijui wamepatwa na nini, sijui wamerogwa. Jamani.
Kama Tano akijua Sandra ametoroka, wakati alinipa maagizo Sandra asitoke hata nje, si ataniua mimi huyu? Jamani, nifanyeje sasa? Na siwezi kabisa kukaa kimya, huenda shida ikawa kubwa, lakini naanzia wapi kumwambia? Kuna kitu nataka nikwambie.
Naomi, nimekwambia nipo kwenye kikao. Haya, zungumza sasa. Kitu gani?
Ni kuhusu au basi dadi, endelea na kazi, nitakutafuta baadaye.
Vipi? Kila kitu kipo sawa hapo nyumbani?
Kila kitu kiko sawa.
Vipi kuhusu binti yangu Sandra pamoja na John, bado wapo?
Wote wapo hapo wapo.
Una uhakika?
Wapo.
Okay, tutaongea baadaye. Ngoja niendelee na kazi.
Sawa dadi. Mungu wangu naomba mimi. Sijui mita tano akija kujua kuwa Sandra yupo hapa nyumbani, si ataniua mimi. Ee Mungu, mimi hata sijui naanzia wapi kumwambia jamani.
Halo?
Natumaini naongea na John. Njoo uchukue mzoga
Unamaanisha nini? Mzoga wangu upi? Hello? No, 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 no. No, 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 no. Sandra!
Wow. Na umekuja kuulizia utaratibu wa kwanza kliniki.
Hapana. Nahitaji kutoa hii mimba. Sipo tayari kuzaa kwa sasa. Nawezaje kwanza? Alafu jamii itanichukuliaje mimi?
Madam, sikushauri utoe hiyo mimba kwa sababu ya umri wako huu itakuletea shida na kuna uwezekano unaweza kupoteza hata maisha. Kwa nini usizae? Jitahidi ufanye hivyo.
Dokta, siwezi kuzaa nikiwa na umri huu. Alafu kama shida ni pesa, mimi nitakupatia. Tafadhali, naomba unisaidie hichi kiumbe kiweze kutoka kwa njia yoyote ile.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Labda kama unaweza katafute sehemu zingine.
Dokta, lakini kumbuka mimi pesa ninayo. Naweza nikakupatia pesa kiasi chochote kile unachokitaka, ili mradi tu unisaidie. Tafadhali nakuomba.
Madam, pesa sio shida, lakini nahofia kuweka hatarini maisha yako. Lakini pia nitakuwa nimeweka rehani leseni zangu, siwezi kufanya hivyo.
Dokta, mbona nakubembeleza sana? Eh? Kwani wewe una shida gani? Nimekuambia mimi nina uwezo wa kukupa pesa kiasi chochote unachokitaka. Kwa nini unazunguka zunguka? Na ndio maana madokta kama wewe huwa hawaendelei. Wenzako wana maisha mazuri, wanakaa kwenye nyumba nzuri, wanatembelea gari nzuri kwa ajili ya kazi kama hizi. Sasa mimi nakwambia nataka nikupe pesa, wewe mara unajizungusha huku, mara unajizungusha kitu gani? Eh? Mpuuzi mkubwa wewe, na utakufa kwenye hayo maisha magumu, mshamba wewe.
Sandra! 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 Sandra!
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio.